Walikuwa na spidi ndogo ndani ya mchezo, waliweza kutengeneza mazingira ya kuifanya game iwe katika slow tempo. Sasa ikishakuwa hivyo, maanake kama Canada hawa muda wote wa mchezo wako juu, wanashambulia kina Hutchinson hawa, kina Hoilett. Hoilett alikuwa anafika mpaka juu, unamaanisha Johnston, Vitoria pamoja na Mila, kuna concentration inapungua, umakini. Lakini unakutana na mlinzi mwenye experience kwa maana Alderweireld, Vertonghen, hawa ni walinzi wamecheza muda mrefu na sasa wamerudi katika vilabu vyao.
Hiyo ni programu.
Mmoja yuko Anderlecht, mmoja yuko Antwerp. Ni wachezaji ambao wana experience kubwa na wote kumbuka, wamecheza double Tottenham Hotspur Stadium.
Wamerudi nyumbani,
Of course Tottenham Hotspur kama timu kwa maana ya uwanja wa Tottenham Hotspur. Kwa hiyo tunachokiongelea ni onyesha ishara za kutaka kukimbia na maeneo ambayo alikuwa anaonyesha anataka kukimbia Michy Batshuayi ilikuwa ni kuelekea katika goli la Canada. Alichokifanya Toby Alderweireld kapiga pasi moja iliyovunja mistari yote hii miwili mitatu, pasi inafika hapa. Kumbuka Michy Batshuayi hakugusa mpira hata zaidi ya mara mbili, Mara moja tunaita half volley, mara moja kaenda kaweka, na hiyo inaonyesha quality kwa maana ya ubora.
ameshuti tu.
Hawa mpata nafasi zaidi hawakuwa clinical. Michy Batshuayi tulizungumza hapa katika build up ya mchezo kwamba huu ni wakati ambao Evans Malia pamoja na Simwando, Michy Batshuayi anapaswa kutengeneza statement, apeleke ujumbe kwa kocha Roberto Martinez kwamba kuna Lukaku, lakini I can be the solution, ninaweza kuwa njia ya majawabu, na ndicho kitu ambacho Batshuayi katoa somo zuri sana kwa Buchanan, katoa somo zuri sana kwa Jonathan David, hata Hoilett ambao anaingia sana ndani ya box, kwamba this is World Cup.
Oh, mpira unaona kutoka nyuma kule.
Unapokuwa katika michuano mikubwa kama hii, kila nafasi igeuze kuwa dhahabu.
Evans, kipindi tunaweza kuangalia hapo hivi jinsi mchezo ulivyopo, lakini tuangalie kipindi cha pili chenyewe. Unadhani Canada wanaweza kabadili?